Ruto plani yake hatutamshinda. Bado tutakuwa kwa mataa na sisi Wajaluo tutaumia. Hiyo ni ukweli. Sisi kama Mluhya, Mjaluo, wale walikuwa Azimio, bado sisi ndio tutakuja kuumia. So hatuwezi danganywa. Umejua marafiki zangu hao Mazapela tumefanya nao kazi. Hao watu ni wakora zaidi. Wamejaa wamezaliwa na kichwa mbili. Msipojipanga mtapata mko ndani ya shimo na mmefunikwa. So lazima mkubali tufanye na William Samoei Ruto kazi, ndio ikifika 2032 au wakuje tukae kwa meza tu discuss. Lakini bado 2032 bado hatakuwa rais ama deputy. Tutapewa ministers. Ndio Kenya itakuja kusonga. I think tunaelewana. Ya mwisho, kuna ndugu yangu vizuri hapa amesema vizuri sana. Ati pesa ambayo ilitumika AU. Wakati Uhuru Kenyatta, Amina Mohamed alikuwa ameenda huko, pesa ilitumika 26 billion. Hakuna hiyo siku mtu alitoka nje akasema hii pesa imetumika kwa nini?
Kenya ka en
Hata wewe ukitaka kufanya vitu zako lazima utumie pesa. Tulikuwa na haja na hiyo kitu lakini hatukupata. Kama tumeongea na hii mambo ya
warem nyaka
Raila, tuongee paka ya Amina.
wan gowi sani wan gowi ila kala
Yeah. Sasa hii usione ati Raila ni ngumu sana, ati mtu anafikiria.
wadar e Kenya ka sani piny ruombre piny chumbi.
Hamjambo wanabunge, mi nauliza mbunge mwenzangu hivi kulingana na swali ya pesa yenye ilitumika Addis Ababa.
Hatujambo.
Ya kwanza kumbuka 2017 wakati Amina Mohamed alishindwa huko, akana Raila na Kalonzo walipiga kelele pesa ya Kenya ilitumika mingi, lakini hatukuona mtu alishikwa. Sasa swali yenye huyo jamaa aliuliza, kwa nini huyu jamaa akisema 18 bilioni ilitumika, huyu mbunge anashikwa?
Hata inafaa fungwe. Ne engineer nyise ni mano ng'ama onego otwe cell ma
Haya. Haya. Wacha nikwambie. Umejua nyinyi ndio mnasema ati jamaa alisema ati pesa ilitumika 18 billion, ati ndio maana akashi.
akashikwa
My friend, huyu jamaa ukifuata story yake, huyu jamaa aliiba pesa ya serikali.
ako cell gani inafaa aende jela.
Lakini alijificha ndani ya serikali. Ndio maana alishikwa. Si mambo ya 18 billion ati pesa ilitumika huko Addis Ababa. Huyu jamaa alikuwa mwizi. Na wengi wako wamejificha. Juzi nilipiga kelele wale wako wezi yote kwa serikali, wale wa opposition, kama hujui uliiba pesa tutakuja kushika wewe.
So because of time, karibuni.
Bas, Wakenya. Wakenya.
Thomas.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha hapa. Tumekuwa hapa, kuna radio station alikuwa ametualika na tunaenda saa hii. Inastahili saa 3 tutakuwa huko. Maongeo yenu ni mzuri, tumekuwa tukifuatilia tukiwa nyumbani na tunawashukuru kabisa kwa kusimama vizuri kusimamia haki. Kitu ambayo mimi huwa sipendangi, mimi unajua mimi ni Mkale kutoka Kericho, lakini mtu akiongea mbaya kwa Raila huwa sisikii mzuri. Kwa sababu Raila hajawahi pata. Sasa unapigia nini kelele? Kwa sababu kiti ambayo ako naye hatukuwa tumepea yeye. Si yule mwenye tumechakua aenda haribu. Waende kuambia si tulikuchakua na ukaenda kuharibu. Raila amekuwa akianguka. Hiyo kiti ambayo Raila wengine hawakuwa wanatakia. Wenye anapiga against yeye hataki kuwa president. Sasa sisi wengine ambayo tunapigia yeye, yeye anajikuta akiwa nje. Ambapo sioni haja tukiongea sana kuhusu Raila ati ako na tamaa. Hata saa zingine wengine anasema hati oh, Raila aliambia watu muende maandamano. Hata sisi wengine tulikuwa naomba papa, tunaambia itisha maandamano, nani hakusikia hiyo? Kwani alikuwa Raila peke yake ndio alikuwa anaamka kwa asubuhi kwa nyumba yake? Raila Odinga tuheshimu yeye, amejaribu kabisa. Raila Odinga tuheshimu. Kuna kitu ambaye amechangia kwa nchi, hata uhuru wa kuongea hivi vile tunaongea saa hii. Ni yeye ndio alipigania mpaka tuko naye saa hii, hiyo uhuru wa kuongea.
Hiyo ndio sababu saa zingine nasikia Kasongo anatoa watu akipeleka, kwa sababu akipeleka kotini hakuna katiba yenye anashika hawa. Sasa anaona njia rahisi ni kushika hawa na kufanyia maneno zingine. Sasa naomba kabisa watu wangu, tuongee, tupange Kenya, tupange Kenya kando ya kuongelea Raila Odinga. Na mambo na Wakikuyu kusema tunataka Raila tuunge mkono, labda asimamishe Raila na aweke namba 2 mtu mwingine ambaye si Kikuyu, kwa sababu huenda anataka aende huko alafu akuja anyoke. Kwa sababu mzee ni kama ameanza kuregea, amekuwa mzee, si ndivyo? Sasa hatutaki hawa akuwe namba 2. Kitu ambayo mimi nataka tena kwa Wakenya, msitarajie Kikuyu ama Mkalenjin amalize corruption. Hawa ni corrupt. Watu wenye anaweza kumaliza corruption hapa ni Wajaluo, Waluhya, na hawa Wakenya wengine wenye analilia Kenya hii. Wenye amekula hii Kenya ni viongozi wa Wakalenjin na Wakikuyu ndio wameharibu hii nchi. Ni haya tu, acha nipee ndugu yangu, alafu mtaniwachia tukimbie kabisa. Hebu kuja, kuja.
Tukimbie kabisa.
Kesho tutakuja kesho, tutakuja kesho. Hebu kuja bwana, uongee tuende.
Karibu, karibu mkubwa.
Ngoja.
Karibu.
Tunaitwa Kasarani.
Anaitwa?
Tunaitwa huko Kasarani.
So, hey, wabunge wa Jacaranda, members, kamati, watangazaji, naomba niwasalamie nyinyi, habari zenu. Mimi naitwa Kamilan kutoka Tanzania, kule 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 karibu na Tanzania. Mimi nataka niambie nyinyi jameni, saa hii Kenya, mimi nataka nipongeze, tujipongeze sisi watu ya Jacaranda wote, tujipongeze sisi wote. Hakuna siku mtu ya Kenya amewahi jaribu kuomba kiti ya nchi za nje. Hiyo mimi napongeza Raila, alijaribu. Na kama kuna pesa ilitumika, hata kama ingeenda 100 billion, hakuna makosa, tumejibeba juu. Na yule ako na kasungu kasungu ya kusumbua sisi akuje, tutaonyesha yeye. Hata kama tungetumia 100, hata trilioni 2, hakuna makosa. Sababu tulikuwa tunataka hata sisi tuongoze kwa Afrika. Kwa nafikiri kwa mbele tunafanya na mkono kavu? Hatufanyi na mkono kavu. So hakuna mtu atatisha Raila. Na Raila ni mzee. Raila ni sisi zote tunaita babu yetu. Vile tuko na katiba ya 2010, yeye alituonyesha. Na amejaribu, ninapongeza mzee. Na mimi nataka niambie tu kila mbunge wa Kenya ajaribu atafute sheria ya kulinda mali ya nchi, sio kuharibu mali ya nchi. Number 3, kwa hapo katika kuchunga mali ya nchi, sisi tunataka kujua watu yetu ambaye wanafanya kazi kwa serikalini, yes, anapata mshahara kiasi gani na ngapi inaporwa, na sisi wale watu hatuna mshahara, tutaishi aje? Tutaishi aje? Na ni lazima tujue hiyo. Hatupembelezani ikifika hapo. So lazima tujue mtu ambaye hakuli mshahara, sababu wabunge wengine walisema hii housing Mr. President alipendeza, anapinga. Sasa sisi watu maskini wala hatuna mshahara, saa hii SHA tunasikia ni 400 vile umejitetea hapo ndani, au 500, na kuna wale mabwenyenye hataki kukatwa mshahara zao. Na tena mimi naomba katika hiyo SHA isikue eti lazima uambiwe unaenda hospitali gani alafu ulipiwe, ukienda ingine hutalipiwa. Hiyo ujinga hatutaki. Lazima nitembee kama ni kitambulisho, nikiingisha kama ATM Nairobi, Mombasa, wapi pesa zinatoka. Lazima sisi tupatane na pesa ya hospitali tap. Au namna gani wazee? Sisi ndio tunanyorosha hii nchi. Na mimi nataka niombe watu wa Jacaranda, sisi tuwe pamoja kulinda nchi yetu kwa usalama ambaye inafaa, ili tusijaribu nchi yetu kama nchi ya Haiti ambayo imeharibika.
Mwambie Ruto.
Hatutakubali nchi yetu yetutoa tunakimbiana. Si ni ukweli? So, number 3, kwa hapo katikati, nchi yetu Kenya, nchi yetu Kenya, saa hii wananchi wa Kenya kwa ile utaalamu ambaye tuko nayo saa hii, si ni hivyo?
Ile ninapongeza watu wa Kenya wametoa utaalamu kama M-Pesa. M-Pesa ilitoka na Mkenya. M-Pesa ilitoka na Mkenya, na lazima kama sisi tuko na akili ya kubuni mpaka watu wengine anakulia mshahara, tukumbukwe ya kwamba wananchi wale lazima tupate pesa ambaye ya kulinda afya yetu. So mimi.